Hutiririsha ujumbe wa mwamba wa uzima, yeye ambaye wiki chache mbili zilizopita tumetoka kwenye sikukuu ya Pasaka na tumekuwa na sikukuu kubwa ambayo imekuwa ni ya kihistoria dunia nzima, inayohusiana na kifo na mateso ya Yesu Kristo, mateso na kifo chake na kisha kufufuka kwake, jambo ambalo limekuwa la kihistoria.
Yes.
Mwanaume Yesu Kristo ambaye alizaliwa kama mwanadamu, akafanyika mwili, akakaa kwetu, lengo atukomboe wanadamu, lengo atuokoe wanadamu. Biblia katika maandiko yanasema, maana huyu ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao, Yesu Kristo. Na ndipo Biblia inasema Yesu amekuja kwa ajili yetu, na ndio maana tumetoka kwenye sherehe ya Pasaka tukikumbuka miaka zaidi ya 2000 na kitu iliyopita ya kwamba huyu mwanaume Yesu alishuka duniani akafanyika mwili, akauchukua mwili wa kibinadamu na ili amkomboe mwanadamu aliyekuwa katika mateso ya dhambi, aliyekuwa katika mashinikizo ya uovu wa Ibilisi, aliyekuwa amefungwa minyororo ya dhambi, aliyekuwa amewekwa chini ya kongwa la himaya ya Shetani.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu Kristo akaja kwa ajili ya mwanadamu aliyemfanya kwa mfano wake. Alipoona dhabihu mbalimbali zimeshindwa kumkomboa na kumweka huru kweli kweli, akajitoa mwenyewe maisha yake.
Yes.
Na ndio maana tumetoka Pasaka, siku ya kumbukumbu ya ukombozi mkuu wa wana wa Mungu, ambao Mungu kwa uweza na kwa upendo wake amewajia wanadamu wa kila kabila, wa kila taifa, wa kila lugha, wa kila jamaa, wa kila familia.
Yes.
Yesu amekuja kwa ajili ya kila moja mwenye mwili, na ndipo tunakumbuka ile Pasaka ambayo tumetoka kuisherehekea inahusiana na ukombozi wa mwanadamu kupitia mateso ya Yesu Kristo, kupitia kifo cha Yesu Kristo. Ndio maana Isaya alitabiri zaidi ya miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa, katika ile Isaya 53.
Yes.
Yeah, Isaya anayaona mateso mbele ya huyu Yesu Kristo, anaona Yesu amekuja duniani. Isaya, Mungu alimpa nyakati mbili tofauti. Alimpa wakati wa kuzaliwa, anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mungu mkuu, mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu.
Yes. Yes.
Anasema maongeo yake hayatakuwa na mwisho, uweza wake hautakuwa na mipaka, mamlaka yake haitakuwa na mipaka, wala hatakuwa na mpinzani awezaye kumzuia asifanye chochote anachotaka kukifanya.
Yes. Hallelujah. Ndio. Ndio. Amen.
Na baada ya hapo inakuja mbele kabla ya miaka 700 Isaya anaona huyu mwanaume aliyemwona kabla ya miaka 800 hajazaliwa, anamwona anazaliwa, alafu kabla ya miaka 700 anamwona anakwenda msalabani, anamwona anateswa, anamwona anaichukua dhambi ya ulimwengu.
Yes. Yes.
Ndiyo maana Yohana katika ile Yohana sura ya kwanza anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yes.
Yesu amekuja aichukue dhambi ya ulimwengu. Ndiyo maana katika maandiko anasema alichukua huzuni zetu, alizibeba huzuni zetu.
Yes.
Yesu Kristo amebeba mashaka yetu, amebeba mateso yetu, amechukua udhaifu wetu.
Yes.
Biblia inasema ameteswa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ameteswa kwa ajili ya maovu yetu. Sikiliza msikilizaji wangu wa mawimbi haya 96.1 Kyela FM, mahali popote inapokufikia. Biblia inasema Yesu ameyachukua mateso yetu, amezibeba huzuni zetu.
Amen.
Na ameyachukua maovu yetu.
Yes.
Biblia inasema amani yetu ilikuwa, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yesu amebeba adhabu yangu, amebeba adhabu yako, ili wewe usiende jehanamu. Yeye akahukumiwa kwa ajili yako, akahukumiwa ili wewe upate ukombozi wa dhambi zako.
Yes.
Ndiyo maana katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu ya dhambi juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria ile ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na hukumu ya mauti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo Mnazareti ambaye amekuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Jioni ya leo, fungua moyo wako ulipokee neno lake.
Yes.
Biblia inasema, kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa, na neema hii inayozungumzwa ni ujio wa Yesu mwenyewe.
Yes.
Ni kifo cha Yesu mwenyewe. Ni mateso ya Yesu mwenyewe. Ni kusulubiwa kwa Yesu mwenyewe. Ni kuteswa kwa Yesu mwenyewe.
Ndio.
Ni kufa na kuzikwa, na siku ya tatu mwanamume akaliacha kaburi liko wazi.
Yes.
Akafufuka mwanamume.
Hallelujah.
Ndio maana katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 anasema, kwa maana neno la Mungu li hai, nalo lina nguvu, tena lina uwezo, tena lina mamlaka, tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili.
Come on. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Neno la Mungu ndio silaha ya kumfyeka shetani
Yes. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Silaha ya kumfyeka adui.
Come on.
Neno la Mungu ndio silaha ya kumaliza kila kitu kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu lina uwezo. Na ndio maana Biblia inasema, Daudi anasema katika Zaburi 119, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ili nisikutende dhambi.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema jinsi gani kijana, jinsi gani mwanadamu aisafishe njia yake.
Yes.
Huwezi ukaisafisha njia yako kwa maneno yako.
Amen.
Huwezi ukaisafisha njia yako kwa maisha yako mwenyewe. Sikiliza, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ndiyo iliyo na uwezo wa kutusafisha dhambi yote.
Yes.
Ndiyo iliyo na uwezo wa kutukomboa mikononi mwa hila za shetani.
Yes.
Mikononi mwa hila za adui.
Ndio.
Mikononi mwa watesi.
Amen.
Mikononi mwa maadui.
Ndio.
Hey, sikiliza, damu ya Yesu Kristo ina uwezo kukukomboa kutoka kwenye mashinikizo ya mateso, mashinikizo ya magonjwa, mashinikizo ya maadui.
Yes. Ndio.
Damu ya Yesu ndiyo inayoondoa laana zote. Damu ya Yesu ndiyo inayoondoa mikosi yote.
Ndio.
Damu ya Yesu inasafisha mikosi.
Ndio.
Inasafisha laana. Inaharibu kazi za shetani.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo amedhihirishwa, amefunuliwa kwetu ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni damu ya Yesu pekee. Asikudanganye mtu kwamba ana dawa ya kuondoa mikosi, kwamba ana dawa ya kuondoa laana.
Amen.
Hao ni matapeli, hao ni matapeli. Asikudanganye mtu kwamba anayo dawa ya kuondoa balaa katika maisha yako. Sikiliza, aliye na majibu ya maisha yako, aliye na majibu sahihi ni mwana wa Mungu Yesu Kristo peke yake, aliyekufa pale msalabani, aliyezichukua huzuni zako, aliyeyachukua mateso yako, aliyebeba mashaka yako.
Ndio. Yes.
Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Yes.
Kwa mateso yake sisi tumepona. Tunapokea ushindi kupitia Damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana Ufunuo anasema wakalishinda lile joka kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Yes.
Damu ya mwanakondoo ambayo imeshinda kifo na mauti ina uwezo kwako mama, ina uwezo kwako baba, kukuacha huru.
Yes.